Amen. Soma.
Biblia inasema natoka hapa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba wa mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo nitawaambia dhahiri, manake wazi wazi, pasipo haya,
sikuwajua nyinyi kamwe.
sikuwajua ninyi kamwe,
Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Naomba unisikilize vizuri dakika chache hivi. Shetani ametumia mlango huu sana, faraja ya kuona watu wanaombea mapepo, watu wanadondoka mapepo, wanadhani wamefunguliwa, watu wanatabiria watu mambo fulani, wengine mema. Fahamu, kwenye ushuhuda wa jana, mtumishi Esther wakati anatushuhudia anasema kuna namna alikuwa anawatabiria watu, na mambo yanatokea, na wakamstahi, wakamheshimu, wakawa wanamwamini. Kwao alikuwa wa thamani, lakini aliyatenda hayo chini ya kifuniko cha roho ya nini? Ya kichawi. Si mnakumbuka? Hata leo hii wengi wamejifariji. Unajua, sikiliza nikwambie, shetani akigundua mtu yuko katika njia ovu alafu anataka mema, wewe soma maandiko uone, hata toka enzi za makuhani waliotutangulia, watu wa Israeli waliotutangulia, walipokuwa wakitaka mema wakati wako nje ya mapenzi ya Mungu, shetani alikuwa anajitokeza awape hayo mema, lakini kupata mema haikuwapa tiketi ya wao kuwa wenye haki mbele za Mungu aliye hai. Wakati walipokuwa wanayatafuta mazuri au mambo mema ya kufurahisha nafsi zao na mioyo yao, Mungu aliwaacha. Bwana alisemaje? Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza nadhani 28 anasema walipo, hebu naomba nisomee sura ya Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 28 haraka haraka ukiweza kusoma uone namna ambavyo Mungu ashindani na watu.
Warumi 1:28.
Ndiyo,
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu
na kama walivyokataa kuwa na Mungu
katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
wayafanye yasiyowapasa.
wayafanye yasiyowapasa.
Wamejawa na udhalimu
Wamejaa na udhalimu
na kila namna ya uovu
na kila namna ya uovu
na tamaa na ubaya,
na tamaa pamoja na ubaya.
wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
Wamejaa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano,
wasiopenda jamaa zao, sio na rehema, ambao wakijua wamestahili mauti,
wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana
wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wayatendao.
ndio Wanakubaliana na hao wayatendayo hayo. Sasa nisikilize vizuri dakika chache hizi. Kwa nini? Biblia Imeweka wazi bayana, Mungu amejitambulisha kwa dunia nzima, kwa ulimwengu wote, ya kwamba yeye ni mkamilifu, njia zake ni kamilifu, njia zake ni takatifu, tabia yake ni utakatifu. Amewaonyesha mema wanadamu wote duniani, amewaonyesha njia iwapasayo. Mfano miongoni mwetu hapa, Mungu ametuonyesha njia sahihi, njia ya ukamilifu, njia ya utakatifu. Ametuonyesha anayoyachukia, asiyoyapenda, ametuweka bayana kabisa, wazi wazi. Na inatokea mtu anatembea katika njia hizo zisizofaa, ndani ya moyo amejaa kila aina ya tamaa za mambo ya dunia, za mambo ya ulimwengu kabisa, moyo wake unamshuhudia, ila anataka amtumikie Mungu, ila anataka aifanye kazi ya Mungu, ila anataka atoe pepo, ila anataka afanye muujiza, ila anataka abarikiwe, ila anataka atabiri. Kinachotokea si Mungu anayempa nguvu ya kutabiri, si Mungu anayempa nguvu ya kutoa pepo, si Mungu anayempa nguvu ya kupata utajiri, si Mungu anayempa hayo mema. Kwa kuwa vitu vingi vyema kwa wana wa Mungu huzuiliwa na shetani. Shetani ndiye mpingamizi, ndiye kiambazo, ndiye kizuizi. Mfano, magonjwa mengi shetani ameyaleta kwa wanadamu, matumbo mengi shetani amefunga, uchumi wa watu wengi shetani ndiye amefunga. Kwa hiyo akiishaonekana mtu ambaye ndani ya moyo wake amekwisha kujua njia ya haki ya Mungu, njia ya kweli, njia ya utakatifu, alafu hataki kutengeneza, hataki kubadilika, hataki kuponywa katika hiyo njia, hataki kutoka katika huo udhalimu, ila anayatamani mema, anayatafuta mazuri ya kufurahisha nafsi yake. Kinachotokea wakati Mungu amenyamaza, maana Mungu hawezi kujibu kwenye uovu, hawezi kujibu maombi ya mwovu. Kinachotokea ni kwamba shetani anajitokeza ili ampe sawasawa na karama yake huyu mtu anachokitaka. Ndio maana jana ulisikia wakati mtumishi anashuhudia kwamba ukiomba maombi nje ya mapenzi ya Mungu, anayekuja kujibu hayo maombi ni shetani, wala sio Mungu. Fahamu hivyo. Hebu sema amen. Umefanya uzinzi kwa vile hujaonekana, unadhani hakuna anayekujua. Kwa na wewe unajiunga miongoni mwa wanaoomba, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba. Shetani anajitokeza. Maana Mungu kama akikujibu anakuja kukuonya. Na kwa sababu hutaki kuonywa, hutaki kupokea maonyo, kinachotokea ni kwamba shetani ndiye anakuja mbele yako, anakuja akujibie maombi yako na mahitaji uliyoomba. Unaweza ukaomba mafanikio, ukaona ni kama mambo yanakuwa mepesi, ukaona ni kama unafanikiwa, ukaona ni kama mambo yako yanaenda sawa, lakini kumbe ni shetani, kwa kuwa amejua tayari umenasa kwenye mtego wake wa udhalimu, wa uovu, wa uchafu. Kwa hiyo haoni shida kukuzuilia. Mimi mwenyewe shetani mbele yangu ameongea, anasema sikiliza, unataka maisha mazuri, unataka pesa, wewe puuza baadhi ya mambo, acha kushughulika na mambo fulani ya utakatifu. Wewe kubali kutembea katika njia za kawaida. Maanake niwe mzinzi alafu niendelee kuhubiri, niwe mpiganaji, niwe mzalimu, niwe najichanganya katika mambo mbalimbali, alafu niendelee kusema nina Mungu, niendelee kuhubiri juu ya Mungu. Kinachotokea ni kwamba shetani anafungulia nje, maana anagundua kabisa kwamba huyu ni wa kwetu. Nataka nikwambie, ukienda kwenye duniani kote huko, utaona watu wanahubiri sana mpaka jasho linawatoka, lakini wengi wao wanaohubiri na ndio hao wamemkataa Mungu. Mungu alipowadhihirishia njia ya haki, njia ya kweli, njia ya utakatifu, mfano amewaambia watu wengi ya kwamba wengi ambao wanajikoboa na ni watu ambao wanataka uzuri wa ziada, hawajaridhika na namna Mungu alivyowaumba wanawake na wanaume, lakini wanataka sura za bandia, uzuri wa bandia. Mungu amekataa na anasema hawezi kupendezwa na mtu wa namna hiyo, wala kumfurahia mtu wa namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anakosoa kazi ya Mungu na uumbaji. Lakini ndio hiyo, wanataka kuwa wazuri wa bandia, lakini huku wanataka Mungu, wanataka Mungu awajibu, wanataka kutabiriwa mema. Kwa hiyo shetani anawapenda sana watu wa namna hii. Hebu sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wahubiri wengi duniani wamesikia kwa habari ya kwamba Mungu hatapenda, hataki mapambo, yani urembo wa dunia huu mbele za Mungu ni uchafu, ni uchafu.
Anategemea kwake mshahara, alafu amejikoroga na mambo ambayo Mungu hataki. Sasa pasipo Roho wa Mungu ndani, ndio mtu anawaza huyu mwajiri aliyeniajiri kwenye kampuni ameniajiri, ananipa mshahara, nawezaje kumwambia katika haya? Alafu shetani akitaka kumfumba mtu ambaye akitaka kumteka mtu, anainua mtu ambaye ataonekana wa msaada sana kwake, ataonekana anamsaidia sana, ataonekana ni wa maana mno. Alafu huyo mtu anakuwa ni mtenda maovu, anakuwa anatenda jambo ambalo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Lengo lake ni kumpofusha huyu mtu na kumwondolea ujasiri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba rushwa hupofusha macho. Kwa hiyo unapopokea vitu vyema kutoka kwa mtu mwovu kama mtumishi wa Mungu, unapofushwa macho, unakosa ujasiri wa kumwambia kama utasimama kidete, kama maandiko yanavyosema, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Manake usipepese macho, manake usiangalie sura ya mtu. Na ndio maana watumishi wengi waliotutangulia kina Yohana Mbatizaji walikuwa na sura za chuma. Walikuwa hawaangalii mfalme, hawaangalii mwenye cheo mbele yake, hawaangalii mtu mwenye namna yoyote ile. Mahali palipotakiwa kuitaja kweli na kuisimamia, waliisimamia kikamilifu. Ndio maana iliwagharimu hata kufia kwa kichwa. Kwa watu wengi hawapendi, hawawezi kusimamia kweli, kwa kuwa kuna watu baadhi ambao wanaonekana ni msaada kwao. Nataka nikwambie, shetani akigundua mtumishi wa namna hii atawaleta watu wengi sana wenye manono, wenye kuleta fungu la kumi kweli kweli, wenye kusaidia kazi ya Mungu, wenye kujenga, wenye kuwasaidia wengine, watawafadhili magari, wengine watawafadhili vitu vizuri kwenye maisha yao. Lengo la shetani ni kuwafumba kinywa, ni kuwakamata kinywa, ni kuwaondolea ujasiri wasisimame katika kweli ya Mungu. Sasa watu hao watakapoonekana wakawa na unafiki, walimjua Mungu na njia yake wanaielewa ya kwamba Mungu ni mtakatifu, hapendi hiki na hiki na hiki, ila kwa kuwaogopa wanadamu wakaanza kuchengesha, wakaishi na hao wanadamu kinafiki. Shetani anawapenda sana watu hao, ndio anawaletea mafunuo ya uongo, anawaletea manabii wa uongo, anawaletea neno la uongo, anawadanganya danganya. Lengo na moja ya njia ambayo mimi Mungu alinifundisha ni pale ambapo wewe unajijua ni mwenye dhambi, alafu nawaita watu walio wagonjwa kuja kuombewa madhabahuni. Unapoomba unashangaa wanatoa ushuhuda. Huyu anasema nilikuwa na utumbo naumwa, nimepona. Nilikuwa naumwa mgongo, nimepona. Mimi ni zile shuhuda zinapofusha, na ni shetani napenda sana. Hebu sema amen. Ninapenda sana. Na wewe sasa, badala kushughulika utengeneze, utubu ile dhambi yako, utubu maovu yako, unautazama muujiza uliotokea, unajua basi ni Mungu aliyetenda, unajua Mungu, aha, kumbe Mungu yuko pamoja na mimi bado. Nataka nikwambie, siku ile tumesoma maandiko yanasema hivi, wengi watasema Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako, lakini atawaambia siwajui, ondokeni kwangu. Wengi watasema tulifanya miujiza mingi. Wengi watasema tulihubiri katika jina lako. Atawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Alichokisema mtumishi wa Mungu, kama ulikuwa unamuelewa vizuri, ya kwamba katika njia hii ya utakatifu hakuna chochote kitakachosimama mbadala. Yaani paliposema hapana ni hapana, hakuna tena sentensi ya ziada. Na nimegundua wanawake wengi walioko hapa, wamama wengi ambao Mungu aliwafundisha namna ambavyo shetani anateka watoto wadogo wanaotusumbua na kusumbua kizazi cha sasa hivi kupitia vinguo vya midoli, kwamba amepanda roho zake humo, amepanda roho kwenye vinguo vya midoli, lakini mpaka siku ya leo wako watu wengi wanang'ang'ana navyo, na wameokoka kabisa, wamefundishwa maarifa, wanang'ang'ana navyo. Kinachotokea ni kwamba wewe hukutii neno la Mungu, na kwa sababu hujatii neno la Mungu bado unang'ang'ana Mungu akutumie, bado utembee na Mungu, bado Mungu ajidhihirishe kwako, ajifunue kwako. Kinachotokea mbele yake ni shetani anakuja. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo wakati unafanya vitu ambavyo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, hapo ndipo nampa shetani nafasi kubwa sana, maana anakuja kwako kihalali kukamata eneo la maisha yako, anakutumia kihalali. Sema amen. Yaani anakuja kwa formula, yaani kwa kujumlisha 1 2 3 anaingia kihalali. Maana yake anaingia kwa funguo ulizompa wewe mwenyewe. Anaingia sio kwa kuvunja mlango, anaingia kwa kufunguliwa na wewe mwenyewe, kwa kuwa umeijua kweli, lakini umeacha kumtukuza Mungu, umeacha kusimamia kweli. Tukifika mahali ambapo tutajua kweli alafu tukaiacha kweli, hapo ndipo Tunamfungulia shetani na atakuja kwa nguvu kwenye maisha yetu kuyaharibu. Wengi watataka lakini wasiweze. Wako watu wengi mpaka siku ya leo wameng'ang'ania vitu vyao vya dunia, wameng'ang'ania biashara ambazo ni haramu, si mapenzi ya Mungu. Nikasikia mtumishi mmoja anasema kuuza pombe si dhambi, si unataka pesa? Nataka nikwambie kwa jina la Yesu aliye hai, Biblia inasema kwamba ole wake ampae kileo ndugu yake, maana huyo amechagua mauti. Leo hii anasimama anayejiita mtume na nabii, anasema kuuza pombe si dhambi. Lakini je, ni kweli si dhambi? Kwa sababu pombe ni machukizo mbele za Mungu, imeharibu nafsi za watu wengi, imeharibu mioyo ya watu wengi, imepotosha njia za watu wengi. Leo wewe mtume unataka uihalalishe pombe ambayo kwa pombe hiyo watu wamechinjana, kwa pombe hiyo watu wamefanya uzinzi, kwa pombe hiyo watu wameiba, kuna uvurugu nyingi zimetokea na uharibifu. Leo hii wewe unaisimamia eti kwa sababu mtu anaitafuta pesa. Eti kwani pesa ina shida gani? Wewe unatafuta tu pesa. Kwa hiyo ukiuza biashara yoyote uza. Amesimama kwenye madhabahu ya Bwana. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tuache kuwa vipofu. Kuna wakati mwingine tumia mali zako zikusaidie kukuponya. Kama una uwezo wa kununua simu, smartphone, simu nzuri, hebu inunue ujue dunia iko wapi, usije ukaangamia ukiwa shimoni. Ili ujue yale yaliyotabiriwa kwenye Biblia yapo dhahiri. Sasa hivi hatuyasomi tena, tunayaona kwa macho. Ili upone, ufunguliwe ufahamu wako. Anasimama mtu anasema hivi, hakuna shida. Tulikuwa tunaongea jana na mtumishi wa Mungu, anasema kuna mtumishi mmoja nini anaitwa Irene Uwoya, amezindua lotion za upako. Lotion za nini? Za upako. Lakini huyo kumbuka, alikuwa ni msanii wa dunia hii. Alikuwa ni msanii na amefanya mambo mengi ya kidunia, na mpaka leo ana chata za tattoo mwilini mwake. Mfumo wa maisha yake, hakuna mwenye kumbukumbu ya toba ya Irene Uwoya. Hakuna mtumishi ambaye hata anaweza katuambia kwamba Irene Uwoya alikuja akatubu kwa habari ya mambo yake, alitengeneza. Hapana, ni ile tu watu kujitokeza. Leo nimefunuliwa mimi ni nabii, leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie, shetani kwa wakati huu amekusudia kuita watumishi wengi wa uongo ili waje waivuruge dunia, ili waje waichanganye dunia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu mmoja anaitwa Godlove amejitokeza sasa, yeye ametangaza dini yake ya kuabudu miungu ya mababu, mashetani ya mababu. Anaamini katika utajiri, anaamini katika kuwasaidia watu kutokana na pesa za kishetani. Na kwa sababu watu wana tamaa ya mali, wengi wanamwendea, wengi wanamtafuta, wengi wanamtafuta kwa gharama, na anajivuna kwamba ana watu wengi nyuma yake. Lakini kwa nini huyu sio mtumishi wa Mungu, ni wa shetani? Sasa leo hii kama tungetaka kuangalia, huyo anaweza katenda muujiza kabisa. Huyo Godlove huyo, ukiona kuna jambo amefanya, kuna muujiza, ni kwamba aliyefanya huo muujiza sio Mungu, ni nguvu ya miungu anayoitumikia. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kama tukiangalia kwamba kila mtu anayeingia kanisani basi ni Mungu, ameokoka, ana Mungu huyo mtu, hapana. Kinachotambulisha watu wa Mungu ni misingi ya neno la Mungu aliye hai. Maana neno la Mungu halijipingi. Huyo Mungu aliyenena hii hawezi akapinduka tena akajikana kwa maneno yake. Yeye ni amini na kweli, neno lake halina kupingika. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Leo hii watu wanang'ang'ania mahereni yao. Nataka nikwambie ukweli, hakuna mtu. Maaskofu wamekuwa vipofu kwa sababu ya pesa wanazozitaka. Leo hii watu hawana uchungu na nafsi za watu. Kinachosimamiwa na wao ni kushindania makampuni, awe na kampuni, awe na hela nyingi, awe na magari mengi, awe na mashule, awe na mashamba mengi, awe na umaarufu fulani, ajenge nyumba nzuri, awe na jina fulani, awe na kundi kubwa la watu wanaofuata nyuma yake. Lakini hana nafsi, hana uchungu na nafsi za watu, wala hana kusudi lolote la kuwapeleka hao watu mbinguni. Anachotamani kujifanyia ni ule umaarufu, watu wanaomzunguka. Sikiliza maandiko, anasema hivi, watu ambao wanazifanya nafsi zenu ziwape utukufu. Wanachotafuta ni utukufu kupitia wanadamu. Nikamsikia mzee mmoja maskini anazeeka vibaya. Zamani nilikuwa namwamini sana, anazeeka vibaya. Mzee yule wa Efata Mzee Mwingira. Yaani mpaka unawaza hivi hata umri wenyewe haumhukumu huyu mtu anayoyaongea. Anaongea, anasema wanawake funga viuno mje mcheze. Kwa wanawake na makalio yao wamevaa visuruali, wamepita mbele sasa. Yaani wanavyocheza, afadhali midundiko ya dunia, afadhali disco ya ulimwengu, na ni kwenye madhabahu ya Bwana, ni kanisani. Na kwa sababu watu wengi wameibiwa, hawaangalii hayo. Kisa tu amesema Mwingira, kisa tu amesema mtu fulani. Nataka nikwambie neno la Mungu litasimama imara. Halitatembea na alichosema askofu, alichosema mtume fulani, alichosema nabii fulani, alichosema mtu fulani, litasimama imara. Wewe tafuta mashahidi mara 200 zaidi, lakini bado neno moja la Mungu la kweli litasimama, wala halitabatilika shauri hata moja. Ukiamua kumfuata Yesu lazima ujikane. Ukitaka uende kumtafuta Yesu na uzee wako na cheo chako na elimu yako na umaarufu wako, nataka nikwambie mbingu hutaipata. Watakaoipata mbingu ni wale ambao wamefanyika watoto wadogo ndani ya Yesu Kristo. Hawatamwabudu Mungu pamoja na miaka yao, ila neno la Mungu ndio litakalowaongoza. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa la Mungu limekosa nguvu na tumekuwa tukionewa na shetani, kwa sababu shetani anapata nafasi kubwa. Jana umesikia kwenye ushuhuda namna anavyoingia kanisani na kukamata maombi na kukamata neno la kweli na kutuliwaza na kutupumbaza ili Roho Mtakatifu asishuke katikati yetu, na ndicho anachokitafuta. Madhabahu nyingi zilizoko duniani zinazodhaniwa kuwa ni madhabahu za Mungu aliye hai, Mungu alishaziacha zamani. Kuna wengine walianza kabisa na Mungu, alikuwa anasema nao, alikuwa anawaongoza, alikuwa anafundisha, alikuwa anatenda miujiza kabisa ya kiungu katikati yao, lakini walipolewalewa, walipojisahau, walipoitazama miujiza baada ya kumtazama Yesu, shetani akaja kwa ujanja, akamiliki hizo madhabahu, akazikamata hizo madhabahu, akawahamisha, akakaa yeye. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Nikashangaa siku moja kwenye mtandao, na nikashangaa pia nasikia kwenye ushuhuda wa mtumishi mmoja, yaani kwamba alionyeshwa, niliona kwenye mtandao kuna kaklipu fulani wamekatengeneza, yaani kama hivyo ulivyokaa. Nikashangaa ni vichwa vya mbwa, vichwa vya mbwa vimekaa kwenye viti, mbuzi, vichwa vya mbuzi vimekaa kwenye viti vinasikiliza, na aliyeko kwenye madhabahu naye ni mbuzi, amevaa suti huko lakini kichwa cha mbuzi, alafu na waliokaa wanamsikiliza ni vichwa vya mbuzi. Nikashangaa juzi nasikia kwenye ushuhuda wa mtumishi mmoja kwamba yeye alionyeshwa vichwa vya mbwa, yani mbwa ndio wamekaa kwenye viti ndio wanaosikiliza. Ina maana alichokifanya shetani namna gani? Amegeuza mioyo ya watu kuwa mioyo ya kondoo, amegeuza, amewaondoa kondoo kanisani akawakalisha mbuzi. Na Biblia inaonya ya kwamba katika siku ile ya mwisho Mungu atabagua kondoo na nani? Na mbuzi. Ina maana kwamba mbuzi yeyote, mbuzi kiroho, yani kama wewe ni mshirika, ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, mtume na nabii, wewe ni mbuzi kwenye ulimwengu wa roho, ni mbuzi kiroho kwa sababu ya ujanja ujanja. Usitarajie kuiona mbingu wala kumwona Mungu katika maisha yako. Unapomwita Mungu pamoja na dhambi zako, anajitokeza shetani, ndiye anayekuja kujibu mahitaji yako, anakuja kukutia moyo, anakuja kukusaidia ili endelee kuliwaza, uendelee kujiliwaza ukijua una Mungu, kumbe unaelekea kuzimu. Shetani alichokifanya, amewaondoa watumishi kwenye madhabahu, akakaa yeye. Kwa nini? Anataka watu waabudu pamoja na mambo ya dunia. Yaani anataka waende sambamba. Sasa hivi kinachoendelea duniani, watu wanataka watembee, yaani dunia nzima tuwe na mfumo mmoja wa kuabudu, tufanane fanane. Nataka niwaambie watu wa Mungu, haitawezekana kabisa. Ni mpaka watu wafyekwe vichwa. Haitawezekana. Leo hii mtu nilivyo kwa sehemu Mungu ametujalia kufunuliwa mambo mengi tumeyajua. Kwa hiyo nikute mtu anakuja hapa anasema hakuna shida, akuja hapa anapanda kwenye madhabahu hovyo hovyo tu na kisuruali chake kimebana, anasema mna tunamtumikia Mungu. Ndio maana mimi watu wengi wanajaribu kujua, anajitenga, unajua anajitenga. Mimi nataka nikwambie, sitafuti msaada kwa umoja wa makanisa ya memba, natafuta msaada kwa Yesu. Tutashirikiana nao katika kweli, lakini kinyume cha hapo injili itagongwa Wanitenge sawa, lakini lazima injili itagongwa vile vile. Hatuwezi tukashirikiana na watu ni washerati, mnashughulika jukwaa moja. Ndio maana kuna watu mnakutanika pamoja, wakisimama siku moja utaona kesho hawapo tena. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi. Wazinzi hapo hapo wanaimba na watakatifu wanaimba, yaani nuru na giza haviwezi kuchangamana kamwe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Nikaenda mahali fulani, watu wanaheshimu umoja wa makanisa ya mahali pale. Unajua, usipojiunga kwenye umoja huu watu hawatakuja, watu hawatakusanyika. Sikiliza nikwambie, hatujaitwa kwa walioko makanisani kama wanajiamini wana Mungu. Sisi tumeitwa kwa wakondoo walioko huko nje, watu wa mataifa. Kwa hatutegemei watu walioko makanisani eti kampani. Hapana, tutapiga kelele hata kama kuna watu wawili, kuna watu watatu, kuna watu wanne, kuna watu watano, ili mradi yuko mtu mmoja ametega sikio lake, tutahubiri habari njema ya ufalme ili mtu huyo aweze kuponya. Unajua Mungu hakuja kwa watu wengi, alikuja kwa kondoo mmoja aliyepotea. Hebu sema amina kwa jina la Yesu hai. Ukitaka uwe jabali kwenye ulimwengu wa roho, uwe shujaa mwenye Mungu popote pale unapoenda, chagua kwa upande wa Yesu. Ukiwa upande wa Yesu, hata uko peke yako, watu wako maelfu wataanguka mbele yako. Maandiko yanasema wajapokusanyika maelfu wataanguka mbele yako. Yesu alikuwa peke yake duniani kabla ya mitume. Hawajawekwa wakifu kwa ajili ya kazi. Mbona aliutikisa ulimwengu? Dunia ilijitahidi kufanya vita na yeye, lakini haikuweza mpaka wakati alipoimaliza kazi. Aliposema nimeimaliza kazi, ndipo waliona wanapata nafasi ya kwenda kumkamata, kwenda kufanya nini, kwa sababu amemaliza kazi yake. Watakatifu, neno linasema hivi, wengi watataka lakini wasiwezi. Ngoja niseme na wahubiri mnaokuja, wahubiri wenzangu na watumishi mbalimbali mlioko mahali hapa, nataka nikwambie hivi, ni ukweli usiopingika ya kwamba suruali ya jinsi kama mtumishi wa Mungu haina utukufu. Hata ungefanyaje, iga mitume na manabii walio mbele, lakini wakiletwa wakisema chagua watumishi wa Mungu, yani wewe hautahesabikamo, wakakuweka hapa mbele kwamba huyu ni mtumishi. Hivi kwa nini majambazi yanapotaka kujificha ficha yanakwenda kununua suti nzuri, vitu vizuri ambavyo vinatambulisha utumishi wa Mungu? Kwa nini wanafanya hivyo? Alafu unakuta ni jambazi sugu, lakini ili jifiche jifiche linachukua suti nzuri, alafu linavaa, linashika na Biblia, linaweka na tai ili lisigundulike, liibe sawa sawa. Kwa nini sisi tusige huo utukufu wa Mungu ambao Mungu ameuachilia kwetu? Bungeni kwenyewe wanakataa kuvaa majinsi. Hivi watu wamerogwa namna gani? Hivi maaskofu wamerogwa? Nani aliyewaroga? Hivi serikali inatushinda maarifa? Yaani serikali yenyewe haitaki wahuni kwenye serikali yake. Yaani kwenye kabineti zake haitaki wahuni. Jinsi limehesabika kuwa ni vazi la kihuni. Hata vikadeti vya ajabu ajabu vinavyobanabana hivyo ni vikadeti, ni nguo za kihuni. Bungeni hawataki. Ukienda bungeni utakuta kila mtu ameniga suti, kila mtu amevaa suti. Kawaulize wanasheria wamevaa suti, kama hakimu wamevaa, wako vizuri. Kwa nini watumishi wa Mungu tumejikoroga? Ni kwa sababu ya wahuni waliojiingiza kuja kuharibu kazi ya Mungu, lakini watagongwa kwa mujibu wa sheria ya neno la Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Nuru na giza havitakuja kuchangamana kamwe, wala maji na mafuta havitakuja kuchangamana kamwe. Lazima watu wa Mungu mkijitokeza mahali ijulikane ninyi ni watu wa Mungu. Mnapozungumza maneno ya ufalme wa Mungu iambatane na muonekano wenu wa nje na mwenendo wenu na tabia zenu, na si tu kuvaa, mpaka kule tunakoishi, mpaka nyumbani kwetu, mpaka kila mahali. Lazima tuwe na ushuhuda kama barua ya kusomwa, kama nuru ya kuangaza, kama chumvi watu wakionja, hiyo chumvi iwe tamu kwenye maisha ya wanadamu hawa. Hebu sema amina kwa Yesu hai. Tusijidharau kwenye utumishi wetu, tusijidharau. Alafu tusipende tutumie kama tunavyotumia gharama kwenye mambo mengine, ndivyo tutumie gharama hata katika mavazi ya kawaida. Ni afadhali uwe na kavazi kamoja lakini kanakomwakilisha Yesu vizuri kuliko ukawa na mitumba 200. Mitumba imekunjamana kunjamana tu, yaani hata kamoja tu kanatosha. Yaani gharamika kama unavyogharamikia mambo mengine. Mbona watu Krismasi unakuta bahati mbaya wengine sasa hatushirikishi, hatukijui Krismasi mpaka leo hii. Lakini wale wanaokijua Krismasi unakuta wanahangaika, wanahangaika huku na kule, wanahangaika yani mpaka anaenda kukopa ili wale nyama siku ya Krismasi.
Ya utukufu wa Mungu. Kwa nini tusihangaike? Ingia ikiwezekana hata mkopo, yaani kwa namna yoyote ile umwakilishe Yesu vizuri kuliko kumwakilisha vibaya. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, sikiliza. Lazima tukubali kuingia kwenye kikaango. Yaani mimi hapa nikaangwe, nikaangwe mpaka nikamilike, nimfae Yesu Kristo katika utumishi wake. Hata kama kuna mambo yamepungua juu yangu, lazima nikaangwe, nikubali kuingia kwenye nyundo iniponde ponde, iniponde ponde, ili nimfae Yesu Kristo wa Nazareti. Leo hii hata mkisimama mahali mnasema tumeokoka, watu wanadhihaki sana, wanabeza sana, wanatukana sana, wanadharau sana. Ni kwa sababu sisi wenyewe tumejidharau, na tunapojidharau tumemdharau Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, wateule wa Mungu aliye hai. Na ni kwa sababu pia watu wa Mungu tumekosa upendo, hatutaki kusaidiana na kushauriana katika uzuri, hata kufadhiliana sisi kwa sisi hatutaki. Uchoyo unakuta ni kitu limeokoka, halafu namba moja ni watu wa mataifa, yaani ndio linapeleka kila kitu kule. Maandiko yanasema anza na jamii ya waaminio. Hatuzuiliwi kwenda kutoa misaada kwa wengine walioko huko nje kabisa, ni mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba anza na jamii ya waaminio. Maana yake wale walioamini wanahesabika kama ndugu wa damu katika Kristo Yesu. Yaani kama wewe na mdogo wako, wewe na dada yako, wewe na mama yako, wewe na baba yako. Sisi ndio tunakuwa wa kwanza kutambulikana. Kwa nini? Kwa sababu akifedheheka mmoja, sisi wote tunafanyaje? Tunafedheheka, tunaaibika. Na Yesu hataki. Lakini pia kutuepushia kusengenya na kudharauliana. Unapoona mwenzio hayuko vizuri, unaanza kumsengenya, unaanza kumuona vibaya, unaanza kumtu. Hapana, akivaa vizuri vile unavyopenda, basi utabarikiwa, utajiepusha wewe na namna ya kuwaza vibaya juu yake na kusengenya juu yake. Utajikuta umeondoka kwenye hiyo dhambi, lakini una uwezo wa kufanya chochote. Ndio maandiko yanasema hivi, nyinyi mnaosema tuna upendo, akija ndugu yenu miongoni mwenu alafu ana nguo iliyotoboka toboka, alafu kamwambia we enenda kwa amani ukaote moto, je, wafanya ziada gani? Wafanya la ziada gani? Tunahitaji kusaidiana, sema amen. Pale inapowezekana tusaidie, na ndio tutaitwa wana wa Mungu aliye juu utakapodhihirika upendo wa Mungu katikati yetu. Na moja ya vitu vinavyoliharibu kanisa la sasa ni unafiki. Tunapoona kuna mtu anaenda njia tofauti, haendi sawasawa na tulivyojifunza, lazima sisi kwa pamoja tumwandame, si katika ubaya. Lazima tumwambie kwa kauli moja na sauti moja kwamba njia yako haimpendezi Mungu, njia yako iko kushoto, haiendani na kama tulivyojifunza. Wote kwa pamoja, asiwe anamwendea huyu mwingine anamtia moyo, mwingine anamsaidia, mwingine anamtia moyo. Hapana, tuwe na kauli moja ili tuonekane kwa sura moja, kwa sauti moja, kwa kusudi moja, kwa nia moja, tukiwa chini ya kivuli cha Mungu mmoja na Roho mmoja atakayeleta wokovu mkamilifu kwenye maisha yetu. Hebu sema amen, wateule wa Mungu aliye hai. Sema amen. Nishawaambia vijana wa mahali hapa, usilete maisha ya ajabu ajabu alafu ukawa unasema mimi ni mtumishi wa Mungu na mimi natoka kanisa lile. Hapana. Ukiamua kumfuata Yesu lazima ujikane, ubebe msalaba umfuate. Sema amina kwa jina la Yesu. Minyoo ya ajabu ajabu kwa watu waliookoka hakuna. Denge hapana, hakuna mtu atakayeenda na denge mbinguni. Nawaambia watu wa Mungu, tusiige eti kwa vile good lakini mwimbaji amenyoa hivi na mimi ngoja ninyoe. Kwa vile unajua mtu fulani, mtumishi fulani, oh, sijui yule nani, yule Nikodemo Mwingira au Christopher Mwangira amenyoa hivi, kwa hiyo na mimi acha ninyoe hivi. Kwani Yesu mtumishi wa Mungu? Nataka nikwambie hivi, wataenda watu na uimbaji wao kuzimu, wataenda nao kuzimu na uimbaji wao huo unaouona wewe. Maandiko yanasema wazi, kuna watu wataimba watu wengine wakaokoka kutokana na uimbaji wao, lakini wao hawataokolewa. Yaani usishangae nikizembea mimi kwa injili na kwa neno la Mungu linalotoka kinywani mwangu, wengine wakaokoka, mimi nisiokoke, kama nikizembea. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamekuwa wakiiga sana mambo haya. Mwimbaji fulani amevaa fulani, amevaa hivi, Kwa staili hivi, anaongea hivi, anatembea hivi, amevaa hivi, ngoja na mimi niige ili nifanane naye. Wewe fanana na Yesu, usifanane na wanadamu. Sema amen. Sema tena amen. Kuna watu wengine nawahurumia, na mimi huwa nakuaga wazi ili na wewe muwazi kwangu. Acha kuwa mnafiki juu yangu. Unaona kuna njia nimeenenda haiko sawa, nikaribie, nionye, niambie mtumishi hapa no. Sema amen. Jamani, semeni amina watakatifu wa Bwana. Tunatamani kanisa ambalo watasikika kwa sauti moja, watatembea kwa hatua moja, watakuwa na muonekano mmoja. Yaani wakisema Yesu ni Bwana, mbingu zinasema amen. Wakisema Yesu ni Mwokozi, mbingu zinasema amen. Zikisema tumeokolewa, watu wanasema ni amen. Sio maswali maswali mengi na nataka nikwambie, mzinzi miongoni mwetu akipatikana kama mimi hapa kwa mfano, kutokana na namna tulivyosaidiwa na Mungu kwa kina na marefu na mapana na kimo, alafu akaonekana mtu ambaye atakuwa ni dhahiri, yani ameamua kumdhalilisha Yesu na kumfedhei kwa dhahiri, yani tunamnoa kwa ndoana iliyonolewa, yani ile ndoana tunamnoa na tunamrusha mpaka kule. Hiyo sihitaji tukae kikao na wazee wa kanisa, hakuna. Sema amen. Kwamba tushauriane juu ya mzinzi huyu ambaye amekaa kabisa kwenye darasa, tumepitia mapito mengi, alafu tushauriane ili kwamba jamani tumsaidieje. Hiyo haipo. Kwa kufanya hivyo tunajiokoa sisi wachungaji. Nataka niwaambie, unajiokoa wewe pamoja na huyu mtu. Hivi wewe umeokoka kuliko Biblia? Anasema hivi, mimi mwenyewe nimemtolea mtu huyo shetani, mwili wake uadhibiwe ila roho iokolewe. Na nataka niwaambie wale watu ambao wanatoka wanawafariji fariji watu walioanguka kwenye dhambi, mtabeba mizigo yao. Unapoenda sio kwamba atengwe, ila nenda mwambie ndugu wetu, kwenye hili usijione mwenye haki, tengeneza, rudi kwa Bwana. Ukiendelea kujikaa huku nje na hali hiyo, hivi unaona gharama gani? Kwa nini? Kwa nini? Si afadhali waibike kwa nje lakini ndani uokolewe. Mtie mtu kwa namna hiyo, mtie moyo kwa namna hiyo, mwambie hivi. Lakini unaposema kwamba unajua, kwani walioanguka ni wachache? Kwani walioanguka kwani ulitenda dhambi mwenyewe? Unajua, unamtia moyo kwa namna hiyo, utaibeba damu yake Yesu ataidai mikononi mwako. Anasema kama nikikutuma nenda kamwambia mtu, na usimwambie kama nilivyokutuma, umwambie ujue damu yako damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini ukimwambia asisikilize, tayari yeye damu yake itatakwa mikononi mwake yeye mwenyewe. Tunatamani sana mabinti muokolewe, muolewe na vijana muoe, lakini tembea kwenye njia za Bwana. Nataka niwaambie, tembea kwenye njia za Bwana zilizonyoka. Wewe kama mtu umefika wa kuolewa, jitambulishe. Jamani, mimi nisaidie maombi, kwa kweli muda wangu wa kuolewa umefika, natamani kuwa na mume. Njia za chochochocho za nini? Za chochochocho za nini unatafuta kwa akili zako mume? Wewe kijana, usitumie akili. Hakuna anayekataza kuoa na kuolewa. Jamani, tena wachungaji huwa tunafurahi sana. Yaani ukisikia kuna swala la kuoa na kuolewa tunafurahi, lakini pale inapokuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu isipokuwa mapenzi ya Mungu, wachungaji tunapata tabu sana kusuluhisha, yaani kusuluhisha ndoa ambayo iko kushoto na kulia. Yaani kushoto na kulia. Ulikuwa unasuluhisha jana na kesho tena unashinda huko, umelala saa 7 usiku, tena kesho saa 8 usiku, tena da, yaani kila wakati tunachoka. Na sisi wanadamu tumevaa miili, lakini kama ndoa ina amani na furaha, watu hao wako salama, tunajisikia fahari katika Kristo Yesu. Hebu sema amen. Lakini pia tunatamani kuona ndoa ambazo zinadumu milele. Sio ndoa mmeoana leo, kesho mnatengana, kesho huyu yuko kwao, kesho yuko karibu na yule, kesho vile na vile. Hapana, tunataka mkifunganishwa basi tuone mnatembea pamoja kwenye umasikini na utajiri, mko pamoja. Vijana wa kike na wa kiume, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi Mlioko hapa, kama una mpango wa kuoa na kuolewa, nyosha mkono. Unaona wale watu wako hao wanajifanya hawana mpango, wanajifanya hawana mpango. Yesu Kristo akurehemu na akusaidie. Tunatamani kanisa la Mungu lisiwe na unafiki, lisiwe na kila aina ya takataka ya unafiki. Tusimfungulie milango shetani ya kuingia kanisani na kutuvuruga. Wote tuwe na bidii ile ile na moyo ule ule, wote tuwe na nia ya Kristo ile ile. Tunajua tunapita kwenye vita kama kanisa la Bwana. Kuna masingizio, kuna uongo, kuna uzushi, lakini yote hayo palipo na Roho wa Mungu yatadhihirika na yatabatilika. Lakini tusimame na Mungu kikamilifu. Hebu sema amen. Tusirahisishe kazi ya Mungu kwa sababu tunataka idadi ya watu wengi, wachungaji wa Mungu. Kuna mtu kwenye kwaya, hata idara tulizonazo kanisani, kwa sababu anataka kwaya iwe na watu wengi, sasa hana kichujio, hana kipimio, kisa anataka kwaya yake iwe nyingi ishindane na kwaya ya kanisa jirani. Kama nao 20 na anataka na yeye wewe 20. Au ulio nao wote wanastahili, wote wanastahili. Kama wanastahili hata wangekuwa 1000 sawa, amina. Lakini kwa vile ni kundi tu, umomo wanachumbiana hovyo hovyo, wametoka kuimba mara huko wanavutana, mara vile, mara wamepeana mimba. Hapana, hebu sema amen. Sema tena amina kwa jina la Yesu aliye hai. Tuache mchezo na Yesu, ni mzuri sana. Yaani tukiwa tunatembea pamoja naye ni mzuri sana, tunatiwa moyo, tunatiwa faraja. Yaani tukiomba magonjwa yanapona, watu wanafunguliwa, tunakuwa na ulinzi wa kutosha, tunapata baraka za kutosha, tunakuwa na amani ya kutosha, ushirika wetu ni wa amani. Yaani tunakuwa tunatembea katika namna njema ya uzuri na ukamilifu, na hicho ndicho Yesu anachotaka. Anasema nitakaa katikati yao na nitatembea kama tukiwa wasafi na tukaifanya madhabahu ya Bwana kuwa safi. Naomba hapo ulipo usimame juu.